Zamani niliwahi kusikia watu wanasema mambo ya harusi na kufunga ndoa yana umuhimu gani? Kwa sababu hata Adamu na Eva nani aliwafungisha ndoa? Wangapi wamewahi kusikia statement za namna hiyo? Kwa hiyo kipindi hicho nafikiri na mimi ile wimbi nusu lilinibebe, kwa sababu ni kama reasoning, si ndio? Kwamba Adamu na Eva nani alimfungisha ndoa? Nani alimfungisha harusi? Kwa hiyo watu wanaishi wanavyoweza kuishi, watu wanaweza kuchukuana. That's all. Lakini baadaye nikaendelea kutafakari kwa kina sana. Kwa nini pamoja na kwamba yamkini yaweza kawa mmewahi kuishi ama mkawa hata na watoto, lakini ni muhimu kufunga ndoa. Sasa leo nataka niseme sababu ya msingi sana ya umuhimu wa kufunga ndoa ama kubariki ndoa. Sababu ya kwanza ya muhimu, nataka tujue ya kwamba ni agizo la Mungu. It's a divine instruction. Na ili uelewe kwamba ilikuwa ni maagizo ya Mungu, kaangalie namna ambavyo Yesu naye alipokuja hapa duniani. And we say Jesus' character is our foundation. At least Biblia inatuonyesha Yesu amewahi kwenda kwenye harusi. Inatuthibitishia ya kwamba harusi ni kitu cha kiroho. At least tunajua ya kwamba tunayo maandiko ya kuyasimamia ya kwamba Yesu hakuwa nyuma kwenye masuala ya harusi. Na kwa maandiko tunaona wazi ya kwamba muujiza wa kwanza Yesu aliofanya aliufanyia harusini. That provision was unnecessary if heaven is not concerned. Uwezekano wa muujiza ule usingewezekana kama mbingu haitambui harusi. So today I want to remove something in your mind that marriage is necessary. Harusi ni lazima. Kwa nini lazima? It's a divine order. Na ndio maana hata siku ya mwisho maandiko yanasema itakuwa ni harusi ya mwana kondoo. Kila tunapofanya harusi lazima tujue ya kwamba ni kivuli cha kesho, ni kivuli cha uzima wa milele ule tunaouendea. Sasa pasiwepo na mtu ambaye atadharau kitu kinachoitwa ndoa ama harusi. Muujiza wa kwanza Yesu aliufanya hakufanya hospitalini. Muujiza wa kwanza Yesu aliufanya hakuufanya barabarani. Muujiza wa kwanza Yesu aliufanya hakuufanya nyumbani kwao. Muujiza wa kwanza Yesu aliufanya hakuufanya kanisani wala kwenye sinagogi wala hekaluni. Muujiza wa kwanza Yesu aliufanya harusini. This is to prove to you that this issue of wedding, heaven understand it. Hii ni kukuthibitishia ya kwamba ili suala la harusi, siku hiyo maharusi hawa maandiko yanasema walikuwa hawajajipanga, ama walijipanga lakini wazamiaji wakawa wengi. Hekaluni pameshafanyika kila kitu kilichohitajika, sasa ni saa ya kwenda kula pilau. Wakajikuta katikati ya harusi, na bahati nzuri mimi nimefika hapo kama mara 4 kwenye hilo eneo ambalo wamefunga Yesu alifanya muujiza wa kugeuza maji kwa divai pale Jerusalem. Harusi inaendelea na watu wanafurahia, lakini Yesu ni mwalikwa. Yesu asingekubali oda. Na nikukumbushe, Yesu alikuwa aendi mahali kwa sababu amealikwa. Ratiba zake zote zilikuwa ziko kwenye ulimwengu wa mbinguni. Biblia inasema naye hakufanya neno lolote isipokuwa lile aliloagizwa na baba yake. So pamoja na kwamba walimwalika Yesu pamoja na mama yake, hakwenda kwa mkupuo kana kwamba ni mama amesema twende. No, heaven allow him to go. Mbingu zilimruhusu aende. Na akaenda kwenye harusi, na tunaonyeshwa kwenye maandiko ya kwamba ghafla wale watu wakatindikiwa na divai. Nisikilize, Tunaona kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili wa damu na nyama, mama yake akawaambia wale watu, lolote atakalowaambia fanyeni. Ni ajabu sana, kwa sababu tunaona kwenye maandiko even the time ulikuwa sio wakati sahihi. Hiyo Yesu aliifanya katika Kana ya Galilaya, hata wanafunzi wake wakamwamini. Nazungumza maneno haya kusisitiza ya kwamba yeyote ulioko hapa, kama hujawahi kufunga ndoa, you are violating a divine order. Na bahati nzuri maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba tukimtazama Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. By that understanding, kwa uelewa huo sasa, sisi wote tunakubali harusi kama kitu kizuri na cha baraka. Ni sawa, si sawa? Na si tu harusi ya kuja kanisani, tunakubali pia harusi kama sehemu ya kwenda kufurahi na kusherekea. Tule kuku, tunywe soda, tufurahi, kwa sababu Yesu alialikwa harusini na vyakula vilikuwepo, kilichotindika tu ni divai. Mbingu inafurahia watu wakifurahi kupitia harusi. Hii ni jambo la kwanza la msingi. It's a divine order. Number 2, kwa nini harusi ni ya lazima hata kama umekaa tayari kwenye ndoa? Jambo la pili ni mamlaka ya kanisa. It's a church authority. Ninafundisha somo na sijalimaliza kwa habari ya mamlaka 7 za kila mwamini. Yeyote aliyekaa ndani ya kanisa na anakaa na mwanamke ama mwanaume ambaye hajamuoa yuko kinyume, sio tu na mamlaka, is not only with the divine order, you are even against the church authority. Uko pia kinyume na mamlaka ya kanisa. Ni nini kinaitwa mamlaka ya kanisa? Kuna vitu ambavyo ni lazima kanisa litamke na litangaze. Kanisa likishasema ni Mungu amesema. Kanisa likishaamua ni Mungu ameamua. Kanisa likishatangaza ni Mungu ametangaza. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na chochote utakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. There is what we call church authority. Kanisa lina mamlaka. Leo ndo nitasema hapa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ni Mungu anaongea kwa mamlaka ya kanisa. Kuna statement ukizisikia kanisani lazima ujue ya kwamba ni za kanisani. Is a church authority. Yaani Mungu ameliamini kanisa lake kuwaunganisha wanadamu. Mungu ameliamuru kanisa lake kusema. Bwana asifiwe sana. Kama kanisa halijasema, hata kama mkaigiza mnapendana, you are no longer one. Kama kanisa halijasema, you are no longer one. Na mbinguni utahukumiwa kwa dhambi ya uasherati. Mbinguni utahukumiwa kwa dhambi ya zinaa. Kwa katiba ya nchi watakwambia ukishakaa miezi 6 mwaka ni mke wako. Mbinguni haiko namna hiyo. There is a specific divine authority ambayo Mungu ameordain kwenye kanisa, ambapo hao wanadamu wakisikiliza, wakimsikia Mungu kupitia kanisa, kanisa linatoa tamko. Kuna matamko kama 7 ya kanisa. Kuna matamko ya ubatizo, kuna matamko ya ndoa, kuna matamko ya kutengwa, kuna matamko ya kuwekwa wakfu. Yeyote aliye ndani ya kanisa, kuna matamko ya baraka kuna baraka utabarikiwa na mama yako na baba yako, lakini kuna baraka lazima asimame mtu aliyepakwa mafuta na aseme ubarikiwe. Na ndio maana Mungu aliwaagiza Israeli wakati wa Musa, akamwambia ndivyo hivi utakavyowabarikia watu wangu Israeli. Utawaambia ya kwamba Bwana akubarikie Na kukuongoza. Bwana akuangazie nuru ya utukufu wake. Bwana akufadhili. Maana yake ni nini? This is a church authority. Ili ujue swala la mamlaka ni kitu cha muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Even demons understand authority. Wakamuuliza wale wana wa Skewa, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni kina nani? Tumeshangaa mmetoa statement watu msiofanana na statement hiyo. Huwezi kutuambia toka. Ni sawa na wewe usimame hapa. Okay. Simama mchungaji. Haya, hebu mmekaribiana, alafu mjeukie, jeukianeni. Alafu rudia maneno haya, sema kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakufunga kifungo cha miaka 60 jela.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninakufunga kifungo cha miaka 60 jela.
Mbona mmecheka? Unamcheka kwa sababu sio jaji, sio hakimu. Ndicho alichofanya wana wa Skewa kwa yule mwenye pepo. Ndicho alichofanya wana wa Skewa kwa yule mwenye pepo, kwamba kwa jina la Yesu toka. Walipoiangalia hiyo mamlaka inayosema na kile wanachokitamka hakifanani. Sasa pepo likawaambia Paulo, Yesu, yani hiyo mamlaka tunajua ni ya nani, lakini pia tunajua nani amepewa hiyo mamlaka, who was ordained, nani amekabidhiwa hiyo mamlaka atembee nayo kwenye ulimwengu wa roho. Paulo mliyemtaja ninyi, ninyi tukiwaangalia hatuwaoni kwenye hiyo mamlaka. That's not the end of those guys. So huo ndio ulikuwa mwisho wa hao watu. Even demons understand the church authority. Walipomtaja Paulo, sio tu mtu, ni mamlaka Paulo aliyokabidhiwa na Yesu kama kanisa. Na ndio maana anasema kwa jina langu mtatoa pepo, mtatakasa wagonjwa, mtafufua wafu. This is a church authority. Hakuna mtu anaweza kufanya isipokuwa ni sehemu ya kanisa. Is until you are a part of the church you can cast out demons. If you are living with any woman or any man without marriage, you are against church authority. Kanisa halijatamka juu yako, kwa hiyo wewe ni mhalifu, mhalifu mkubwa. Kwa hiyo mchungaji, wewe hujafungwa. Hayo maneno hayana mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Wangapi wamenielewa sasa? Kwa hiyo naomba sana tufanye harusi. Amen. Wangapi wamenielewa kitu nimesema? Fanya harusi. Mtu asikuambie kwamba tumeshaoana inatosha. Fanya harusi. Harusi unatafuta mamlaka ya kanisa. You are searching church authority. Kwamba kanisa litangaze na liseme. Lakini usiishie tu kanisani, kafanye na pilau. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu alikaribishwa na pilau akala, usiishie hapo. Hakikisha umekula pilau. Kama kuna mtu atakuchukua bila utaratibu huu ambao Mungu ameuweka hapa, maana yake ni wahalifu mliokutana mnaishi pamoja. Hata mkajitambulisha wapi nyie ni mke na mume, kidokumentari za kiserikali itajulikana namna hiyo kwa sababu ni kwa mwaka. Lakini mbingu haikutambui wewe. Heaven is not recognizing you. Mbingu haikutambui wewe kwa sababu mamlaka. Even Jesus himself, hata Yesu mwenyewe anaheshimu mamlaka ya kanisa. Ndio maana alipomtokea Sauli alimwambia nenda kwa Petro, maana hiyo mamlaka ilikuwa imeshahamishwa. Alipomtokea Kornelio kwenye ndoto, malaika alipomtokea Kornelio, even angels respect the authority of the church. Akamwambia rudi, nenda. Mnachokihitaji is a church authority. Naeleweka au sieleweki? Ni mamlaka ya kanisa kutangaza tangu leo mtu huyu na huyu ni mke na mume. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na watoto, walikuwa hawana watoto. Is a church authority. Na wapongeza kwa kung'ang'ania hicho kitu. Na kuanzia leo mtaona baraka za Mungu kwenye maisha yenu. Kwa hiyo yeyote anayeishi na mke ndani ya kanisa ambaye sio mke wake ni mhalifu, mhalifu mbele za Mungu na mhalifu mbele za kanisa. You are against God's order and you are against church authority. You are against God's order and you are against God's authority. Na mwaka huu kwa neema ya Mungu, mwezi wa 10 nitafungisha hata ndoa 20. Wote ambao wamekaa bila mke na mume na hawajatangaziwa na madhabahu, Natoa maelekezo sasa hivi hapa, na ili tangazo kesho litangazwe kanisani. Nikilisahau litangazwe ya kwamba watu wote ambao wanaishi hawajaoana ni sana, ni wakati wa kwenda kulipa mahari na kumalizana na taratibu za watu mwezi wa 10. Hata kama nitafungisha ndoa 100 kwa wakati mmoja, nitazifungisha zote ili wasiwe kinyume na mamlaka ya kimungu na wasiwe kinyume na mamlaka ya kanisa.